Tujifunze hili somo, nitagusa kama hatua 4 ya muhimu
Maiteng'eno tena naroro duorat ong'uan etipat.
ili mwili wa mtu uweze kufika kiwango ya kuwa dhabihu mbele za Mungu.
Ore osesen loltung'ani piidim atabai eng'asiata naaku olasar tenkaraki Enkai.
Lakini pia nitazungumza na aina ya gharama itakayohitajika ulipe.
Kake alimu sii ngaramani nayieuni nilak.
Hebu naomba usome anasemaje. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa anamcha Mungu. Huyu ni Yesu.
Ore ena naa Yesu.
Huyu ni Yesu.
Ore ena naa Yesu.
Katika ili andiko la Waebrania 5 mstari ule wa 7, Yesu aliusalimisha mwili wake kwa yule anayeweza kumuokoa.
Ore ele sira le Ibrania 5:7 nisalilisha Yesu osesen lenye tilo loidim atokordu.
Unajua kwa nini alimpa yule anayeweza kumuokoa?
Kanyoo piisho ilo loidim atokordu?
Unaweza ukampa mwili wako mtu ambaye hawezi kuokoa.
Indim aishoo osesen lino oltung'ani nemikiidim sii atokordu.
Kwa tukisikia alimpa yeye, alimtolea sehemu ya mwili wake, maana yake kuna mtu anaweza kuudhibiti mwili au kutesa mwili, lakini asiweze kutesa roho.
Nikijo ajo ishoo ninye. Nitau sehemu osesen lenye. Amu etii oltung'ani liindim nitaaki osesen au piitesa osesen lenye kake miindim aitesa oltau.
Lakini hapa tunapozungumza kupitia ile andiko, aliusalimisha mwili wake kwa Mungu anayeweza kuokoa mwili na roho pia.
Ore kiro kuhusu ilo sirata, isalilisha osesen lenye tenkai loidim atokordu osesen niidim sii atokordu oltau.
Ogopa mtu anayeweza kudhibiti maeneo hayo yote.
Ore oltung'ani tuurie ilo tung'ani loidim aitaaki nena ng'asia pokira.
Kuna watu wanaweza wakamwogopa yule auaye mwili tu,
Etii iltung'anak loidim aturie ilo loota osesen.
lakini kuna faida gani ukimwogopa yule anayeua mwili tu lakini hawezi kuua roho?
Kaa faida itum eniure ilo loota osesen kake miure ilo loota oltau?
Ndio maana sisi kama kanisa tunapokuja kwa Kristo tukubali kutoa miili yetu kwa Kristo, maana anaweza kuokoa.
Ore yiok kira kanisa, ore ake pikiponu enkaji e Kristo, mairuko pikintau iseseni lang te Yesu amu kiidim atokordu yiok.
Yesu anaweza kuokoa.
Kiidim Yesu atokordu yiok.
Hebu mwambie jirani yako, toa mwili wako kwa Kristo, maana anaweza kuokoa.
Intau osesen lino te Kristo Yesu amu kiidim atokordu.
Mimi leo namjivunia Kristo.
Ore nanu nagira aikooraki Yesu, ore ake alimu inji, kiidim Yesu atokordu osesen lai.
Ninapohubiri hivi, Yesu anaweza kuokoa mwili wangu. Kuna faida gani leo nikiogopa nikatoa mwili wangu labda mfano kwa sanamu ambaye hauwezi kuokoa ndani?
Kaa faida nintau osesen lai peeku nemiidim atokordu atua?
Lazima niutoe mwili wangu kwa yule anayeweza kuokoa ndani na nje.
Aitau osesen lai tilo loidim atokordu atua boo.
Na tukifanya hivyo, miili yetu itakuwa dhabihu mbele za Mungu.
Ore pikias nejia, ore iseseni lang, ore iseseni lang neeku lasari tedukuya Olaitoriani.
Hebu tuseme wote, itakuwa kama dhabihu.
Neeku olasar tedukuya Olaitoriani.
Bwana atusaidie sana.
Nteretoki yiok Enkai naleng.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna Olaitoriani.
Kiwango ya mwili wako kuwa dhabihu ni gharama unayokubali kuilipa kupitia mwili wako.
Ore osesen lino peeku olasar naa gharama niruk atalaa piim osesen lino.
Huwezi tu kusema mwili wangu ni dhabihu, lakini hujakubali kulipa gharama.
Miidim ake atejo ore osesen lai naa olasar kake miiruk pilaaki.
Mimi leo ninayehubiri hapa, kuna gharama nimekubali kulipa.
Ore nanu ele lolimu keeta gharama nairuk atalaa.
Sio nahubiri tu, kuna gharama, kuna changamoto, kuna kitu inaitwa mapito.
Maakalimuto ake. Ketii gharama, etii nkiimat, etii entoki naji nkiimat.
Yale mapito ni gharama.
Ore nena kiimat naa ninche gharama.
Ile gharama utakapolipa, utakapohubiri, inategemea umeweza kulipa gharama vizuri.
Ore ake piilak, ore ake piilikio, nitegemea indim atalaa gharama esidai.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Mwambie jirani yako, tumia neno la uhalali kupita ulimwengu wa roho.
Intumia yiok ororei lesitaroto piim olosho lenkiyang'et.
Ukitumia neno la halali ulimwengu wa roho, kuna vitu ulimwengu wa roho vitakupisha.
Tenintumia ororei lesitaroto etii ntokitin naikenoki tiatua olosho lenkiyang'et.
Hata maombi tu unapoomba, unapotoa mwili wako kuwa dhabihu, unapoomba ulimwengu wa roho wenyewe unakukubali na unakupisha.
Ebaiki enkomono ake igira asaisho. Ore ake piintau osesen lino peeku olasar, ore ake piisaisho, ore tiatua olosho lenkiyang'et openy, nikiiru nikintaima.
Hauwezi kuzuiliwa.
Mikindimi aiboo.
Hebu mwambie jirani yako, siwezi kuzuiliwa.
Maidimi aiboo.
Hata kama ni kwenye maombi, maombi yangu ina kibali mbele za Mungu, kwa sababu mimi nimekubali, nimemkubali Mungu.
Ebaiki enaa tiatua enkomono. Keeta enkomono ai enkibali amu ore nanu airuko, nairuko sii enaai.
Na ndani ya kumkubali Mungu kuna gharama kwenye kumkubali Mungu, na hii gharama ndio watu wengi hawataki.
Ore ake pairuk, ketii gharama olo lairuk. Naa ninye meyieu iltung'anak kumok.
Mwambie jirani yako, kubali kuonewa kwa sababu umemkubali Mungu, si ndio?
Iruko piikonea tenkaraki iruko Yesu.
Si ndio?
Keme nejia?
Si kuna vitu leo unaweza ukalazimishwa lakini hutaki, maana Mungu.
Ntokitin nikiarakini kake mias tenkaraki
Si kuna wanaweza kukunyanyasa kwa ajili ya vitu uliokataa?
nemetii nikisirito tenkaraki ntokitin nitaanya.
Si ndivyo ilivyo?
Nemee nejia etiu.
Lakini kubali unyanyasike.
Iruko pikintanyamali.
Musa akasema, kuliko nikae nile nyara za Misri, kuliko nikae nijifurahishe.
Nejo nchi Musa kuliko patobanyaki e Misri wagira aitisipa
Anasema heri nile mateso pamoja na watu wa Mungu.
iikar tenanya oltung'anak lenkai,
Heri nile mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kukaa kula nyara za Kimisri.
iikar tenanya oloisip kake aton anya ndaikin e Misri.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Piga kelele, sema amina.
Ooki enkaina amen.
Kwa katika hii hatua ya pili, ili mwili wako iwe dhabihu, kuna aina ya gharama lazima ukubali kulipa.
Ore tena oitoi are, ore peeku osesen ketii ngaramani nayieuni piitum ilaaki.
Warumi 12 mstari wa kwanza anazungumza moja kwa moja kuhusu mwili kuwa dhabihu.
Maing'urai Warumi 10 nelimu tosesen lino peeku olasar.
Lakini pamoja na kuzungumza, kama hatutakubali kulipa gharama, haiwezi kuwa dhabihu.
Ore ake egira alimu tenemikiyieu ngaramani nemidimayu peeku osesen lino olasar.
Haiwezi kuwa dhabihu.
Miidim osesen lino peeku olasar.
Hebu naomba usome tu hiyo Warumi, alafu kuna vitu nitagusia kidogo.
Aomonu ping'uraa
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Mungu.
entautu iseseni linyi peeku ilasar loitiship Enkai.
Hapo chini anasema ndiyo ibada yenye maana.
Naa ninye ibada naata esipata.
Mwambie jirani yako, ibada yenye maana ni kutoa mwili kuwa dhabihu.
Ibada naata esipata. Piintau osesen lino peeku olasar.
Sema tena, nikitoa mwili wangu iwe dhabihu.
Tenaitau osesen lai peeku olasar, naaning Enkai enasai.
Sema Mungu atanisikia nikiomba. Sema kabla sijaomba Mungu atanisikia.
Ore ake eitu esairo, naaning Enkai.
Sema nikihitaji kitu Mungu atanipa bila sijaomba.
Ore payieu entoki, naisho Enkai eitu esairo.
Maana kiwango ya mwili kuwa dhabihu inasababisha wewe kuwa rafiki wa Mungu.
Amu ore osesen lino teneeku olasar, nisababisha piaku olchore lenkai.
Wangapi wanataka kuwa rafiki wa Mungu?
Kaja nayiolo peeku olchore lenkai?
Sema tena, rafiki ya Mungu.
Olchore lenkai.
Sema tena, rafiki wa Mungu.
Olchore lenkai.
Sasa kwenye hili andiko la Warumi, unapokuwa umeokoka, kuna baadhi ya gharama za kulipa.
Ore ele sirata loo Warumi, ore itajeuo, ketii ntokitin nailaaki.
Kuna baadhi ya gharama.
Nailaaki.
Na mara nyingi watu wengi wanapokuwa wanashindana ulimwengu wa mwili au wakati wameokoka, wanafikiri ukishaokoka basi tayari.
Ore egira iltung'anak aishindana oloseseni au etajeutuo, nejo tenijeu ake naa nidipayu.
Kuna vita vikubwa inatakiwa upigane ili uweze kumiliki ulimwengu wako wa roho, ili anga lako likae vizuri.
Ketii olarrabal sapuk naa keyieuni piara. Piindim aisula olosho lino lenkiama. Peeboloki enkang lino esidai.
Hauwezi tu kusema sasa nimeokoka ninashinda.
Miindim atejo atajeuo naisula.
Hebu tumwangalie mwanamke mmoja aliyelipa gharama kwenye kitabu cha Luka 2 mstari ule wa 36.
Maing'uraki enkitok nabo natalaaka ena tiatua kitabu e Luka. Luka 2:36.
Huyu mwanamke alilipa gharama.
Ore ena kitok netalaaka engaramani.
Nikuoneshe jinsi alivyolipa gharama.
Maitoduaki enikunaa enelaaki.
Hebu soma anasemaje.
Maisoma ate pikining enejo.
Luka 2:36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanuel wa kabila wa Asher. Umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 80. Haondoki katika nini?
Hekalu.
Hebu tuseme wote, haondoki katika hekalu.
Mepukuro tiatua madhabahu.
Hii ni gharama anailipa,
Egira alaaki ngaramani.
kwa sababu huyu mjane hata kama ameokoka, shetani haogopi mtu kuokoka.
Amu ore inakata ena kitok, ebaiki netajeuo. Meure ololotu enijeu.
Shetani anamwogopa mtu anapoanza kumjua Mungu.
Ekeure oloirua eninter ayiolou Enkai.
Ukija hivi kanisani, shetani hachukii.
Tenilotu nji kanisa, miba tukul oloirua.
Nataka nikwambie kabisa, hachukii.
Ayieu ajoki miba.
Ukisomea uchungaji, shetani hachukii.
Tenilo aisomea tenilotu sii kanisa miba.
Ukija kanisani hachukii. Ukimwabudu Mungu hachukii.
Teniserem Enkai miba.
Ukiimba sifa hachukii.
Tenirei sifa miba.
Kitu shetani anachochukia pale unapoanza kumjua Mungu.
Ore entoki naiba, piinter ayiolou Enkai.
Ukianza kumjua Mungu, shetani anatangaza vita na wewe.
Ore ake piiyiolou, nelimuni olarrabal teshumata ino.
Na akitangaza vita na wewe, kuna aina ya gharama usipojua kulipa, unaweza ukaokoka ukashangaa leo mtu ameokoka, kesho hajaokoka.
Ore ake peelimu olarrabal, netii ngaramani naa tenimiyiolo atalaa, nindim nijo nejo ore oltung'ani ore taisere nijio ore ina naa torrono, torrono ina.
Na hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Huyu mwanamke Biblia inasema amekaa miaka 7.
Ore ena kitok nejo etotona ilarin 7.
Hivi si ni mdogo sana?
Neme kinyi naleng, mee kinyi, meesi Olaitoriani.
Si ni mdogo? Bwana asifiwe. Si ni mdogo jamani?
Mee kinyi inakata.
Sasa kama Lipa hii gharama ya kuja kuomba hekaluni?
Kama nitu elaki gharama peelotu asaisho tedukuya Olaitoriani?
Tena anasema kuomba usiku na mchana.
Nesaisho enkewarie wendama.
Angeweza kushinda?
Kiindim kaa nisula?
Angeweza kushinda?
Kaa nisula?
Mbona anaona yake kaande maisola.
Yeye angeweza kushinda.
Maana tunaweza tukaja kanisani,
Tunaweza kiindim nikiponu kanisa.
hata saa ingine watu hawaombi.
Nemesaisho ninye oltung'ani tukul.
Haombi kabisa, amekuja tu kanisani kila siku lakini haombi.
Mesaisho. Akelotu ake kanisa kake mesaisho.
Sasa utashindaje?
Kai inko piisul eng'oki?
Ha? Hebu mwambie jirani yako, utashindaje kama uombi?
Kai inko piisul enemisaisho?
Na una safari ya kwenda wapi?
Niata sii esafari nalo keper.
Una safari ya kwenda wapi?
Eeta esafari nalo keper.
Sasa kama uombi utaendaje mbinguni?
Kama emisaisho kai inko enikipuo keper?
Haya, huyu mwanamke ana miaka 7, mume ameondoka, ameokoka, haombi.
Ore ena kitok neeta ilarin 7 neshomo orpayian netajeuo mesaisho.
Tamaa ya mwili itampa kushinda?
Kiindim entamaa osesen aishoo piisul?
Si kuna tamaa ya mwili, kuna eti shetani na kuna mwili.
Kemetii tamaa osesen? Etii osesen netii oloirirua.
Sasa uombe, utashindaje?
Kai inko piisul?
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Sasa hivi watu waliomwamini Kristo wanaweza kaona tu wokovu ni kitu cha kawaida.
Ore iltung'anak loiruko Yesu Kristo nelelek ake ajo ore enjeunoto naa entoki ake e kawaida.
Na ndio maana kuna vitu leo hata kama tusipojizuia tunaweza tukawa tu ni Wakristo tunayekuja kanisani,
Naa ketii ntokitin naa tenimikibooyo ate nikidol ake ajo Kristiano looponu kanisa kake meyiolo habari e keper.
lakini habari ya mbingu isiwepo. Na hiyo ni hatari, kwa sababu ni hatari kwangu mimi.
Ore ina naa torrono naleng. Amu torrono tiatua nanu.
Maana Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa.
Nejo enkiti kila osiai loltung'ani netemi.
Hebu sema wote, kila kazi itapimwa. Sasa kazi yangu ikipimwa, kama sijakuambia ukweli, maana yake ile kazi itakapokuja kupimwa, kuna vitu ambavyo sijavisema, na vile vitu vinaweza vikaletea kazi yangu dosari.
Osiai loltung'ani netemi. Amaa enetemi esiai lai tentu aliki esipata, ore ake peetemi naa ketii ntokitin naitu aliki. Naa ore nena tokitin niidim aitaroi esiai lai.
Sasa huyu mwanamke wa miaka 7 inatakiwa aombe, na sio huyo tu.
Ore ena kitok oolarin 7 eyieuni pesaisho neme ina ake.
Tuseme mtu hujaolewa, hauna mume, hauombi, umekaa tu, utashindaje tamaa?
Ore oltung'ani litu eyamaari, miata orpayian nemisaisho, aitonita ake. Kaiko piisul tamaa osesen?
Ndio maana leo tunaweza tukaja kanisani nusu nje, nusu ndani.
Nikiponu ake kanisa, nikitii boo nusu, nikitii nusu aji.
Watu wakala tu dunia kama kawaida, kwa sababu hakuna kitu kinachowasaidia ndani.
Nikigira ake anya enkop ake. Amu metii entoki nagira aretoki yiok tiatua.
Bwana atusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, utashindaje kama hauombi?
Kai inko piisul enemisaisho?
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Kuna vitu leo sisi watu tuliookoka, kuna vitu lazima tuiwekee maamuzi magumu.
Etii taata ntokitin iltung'anak yiok lootajeutuo. Etii ntokitin naa ekiiruk egol.
Maisha yetu haya tulionayo ni maisha mafupi, tuko kwa kitambo.
Ena kishui nikiata yiok, maisha dorrop naleng. Kitii ake tendorrop.
Haya maisha ambayo Mungu ametuzawadia tutumie vizuri katika ufalme wa Mungu,
Ore ena kishui naishoo yiok Enkai maitumiai teseriani enkitobirata Olaitoriani.
kwa sababu tusipoidhabihu miili yetu na kuitoa kama dhabihu katika ufalme, tunaweza tukajifurahisha, lakini tusimwone Mungu.
Amu tenimikidol osesen lang enaa nikidim nikitiship kake mikidol.
Unalipaje gharama?
Kai inko tenilak?
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie jirani yangu, wewe unalipaje gharama?
Ore latia kai inko tenilaaki gharama ino?
Wangapi wanataka kulipa gharama?
Kaja nilaaki gharama?
Mwambie basi wewe unalipaje gharama?
Kai inkoni tenilaaki?
Sasa unakuta mtu labda ana umri mdogo.
Ainepu oltung'ani eeta ilarin dorropu.
Ana umri nini?
Ilarin.
Mdogo. Tuseme labda mfano hajaolewa.
Enkop itu eyamaari.
Hajaolewa.
Itu eyamaari.
Nitoe mfano labda kwa binti yangu pale, njoo binti.
Aitau mfano e Juliana.
Nitoe labda mfano kwa binti hapa.
Njoo paitau itu eyamaari.
Hajaolewa.
Hajaolewa.
Lakini umri wake umesonga kidogo.
Kake etinyikaitie ilarin lenyenak penyo.
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Sasa kama atakuja kanisani alafu haombi, ataushindaje huu mwili wake?
Teneeku elotu kanisa nemesaisho sii. Kai inko piisul ele sesen?
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ataushindaje huu mwili wake?
Kai inko piisul ele sesen lenye?
Anakuja tu kanisani, anapiga makofi, anarudi.
Kelotu ake kanisa neosh nkaik neshuko.
Anapiga makofi, anarudi.
Neosh nkaik neshuko.
Anapiga makofi, anarudi.
Neosh nkaik neshuko.
Sasa huyu ni mwanadamu.
Ore naa oltung'ani ele.
Kunaye shetani, lakini kuna mwili wako.
Ketii oloirua, netii sii osesen lino.
Sema basi kuna mwili wangu.
Etii osesen lai.
Sasa wengine wanapopita changamoto ya miili yao wanamkemea shetani wakati shetani hayupo.
Ore ake piimaa nejokini oloirua shomo kake metii sii oloirua.
Huwezi kuniambia unaamka asubuhi unakula mayai, unakunywa maziwa, unakula chipsi, unakuja hapa kanisani unaombaomba tu kidogo, unaenda unakula, alafu tamaa za mwili zinapanda, alafu unaanza kusema shindwa pepo, shindwa pepo.
Mintoki anya irmayai niok kule, ninya penyo nishukunye. Ore ake peepuku osesen nitera ajo shinda oloirua.
Shetani atakukana.
Kiany oloirua tine.
Mwambie basi shetani atakukana.
Kiany oloirua tine.
Atakwambia mimi siko Hiyo ni wewe.
Matii iyie ake openy.
Bwana tusaidie.
Taretoki yiok Enkai.
Kama tunakubali safari ya kwenda mbinguni, lazima kila mtu awe na ufahamu namna ya kushinda.
Tenikiruk esafari nalo kila oltung'ani neeta eniko eniisul.
Nitashindaje mwili wangu kwanza?
Kaji iko paisul osesen lai kwanza?
Huu mwili wangu mbali tu na shetani, mwili wangu kuna tamaa za mwili, kuna tamaa za mwili.
Ele sesen lai. Mbali ake oloing'ang'e. Ketii tamaa osesen. Ketii tamaa osesen.
Nitashindaje hizi tamaa zangu za mwili?
Kaji aiko paisul imbaa osesen?
Mimi nimeokoka, mwili wangu labda una uhitaji, labda unakuta mtu ameolewa, ameachika, amebaki hana mume, amezoea kuishi maisha ya ndoa, amekuja kanisani, wakati anamwabudu Mungu hana mume, haombi, atashindaje?
Atajeuo. Neduut osesen lai netung'uayioki etelekua meeta orpayian. Etamoo neewuo kanisa. Ore egira aserem meeta orpayian. Esai kaiko piisul?
Mshike basi jirani yako, mwambie utashindaje?
Kaiko utashindaje?
Kaingia Yesu. Au tunakuja tu kupiga makofi hapa tuende jehanamu?
Kailotu ake aosh Enkai pilo jehanamu.
Lazima upigane.
Eyieu niara.
Nitashindaje mimi?
Ajo kaiko paisul maata orpayian.
Mimi sina mume, nitashindaje?
Kaiko paisul?
Lazima nifunge.
Kaifaa paen.
Mwambie jirani yako lazima nifunge.
Tiaki lazima paen.
Sema lazima niombe, nisalimishe mwili wangu kwa yule anayeweza kuua mwili na kuuisha tena, yule anayeweza kuua nje na ndani kuliko kusalimisha nje.
Lazima pasaiho. Manuk ele tenkaraki ilo loora osesen. Niisho sii oloidim atara atua boo kuliko isalimisha boo.
Fanya hivi, sema amina kama tuko pamoja. Mwambie jirani yako tunataka watu watakayeshinda.
Kiyieu taa iltung'anak loisul.
Wangapi wanataka kushinda kwa jina la Yesu? Nyosha basi mikono kama unataka kushinda. Nataka watu watakayeshinda.
Ayieu taa iltung'anak loisul.
Na vita utakayepigana nayo, vita ya kwanza ni ya mwili wako.
Ore olarrabal ore enedukuya naa osesen lino.
Hakikisha umeshinda tamaa ya mwili, umeshinda uchafu, umevalishwa vazi la utakatifu.
Hakikisha ajo isul entamaa osesen. Isul entamaa Nchopokaki orkarasha.
Ukipita njiani hakuna nzi watakayekufuata wakifuatilia harufu.
Ore niim enkoitoi metii ng'otonye kigira asuj orng'usil.
Maana jirani yako anakataa harufu mbaya. Lazima tuwe na utofauti.
Lazima nikitum eoroi.
Sasa tukija kanisani, mfano umekuja kanisani, umeachwa unakaa, labda tamaa ya mwili imewaka.
Ore ake nikiponu kanisa, nilotu kanisa, itung'uiyieki niton. Nipuku osesen.
Nasema sasa, jamani, Mungu anajua tu masikini yake.
Ore taata, eyiolo ake Enkai ajo maikum Enkai aiguana.
Mungu hawezi kunihukumia hii dhambi, kwa sababu hii ni dhambi tu, hamna shida.
Ore ena ng'oki, eng'oki ake ena meeta enyamali.
Si ni mwili tu, Mungu anajua na yeye mna tamaa ya mwili.
Eyiolo ake serious Enkai ele sesen lai.
Anajua, lakini hajakuruhusu kazini.
Eyiolo tukul kake mikijokini piilo alomaita.
Hajakuruhusu.
Mikijokini.
Mwangalie jirani yako macho, mwambie anajua kabisa.
Eyiolo tukul.
Amesemaje?
Kejoito
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu.
Kejo tenkarna Yesu.
Anajua kabisa, lakini hajakuruhusu.
Keyiolo kitung'uikie.
Tika uwe muombaji.
Tasaiho naleng.
Mbona yake uwe muombaji,
Tasaiho naleng.
ufunge.
Tena.
Sasa kwanza mwili wako si utakusukuma tu kuomba. Kama sasa hutaki kwenda jehanamu, si utaomba tu?
Pemene pilo jehanamu aisaiko.
Eh? Mbona na yake misa hiyo yake?
Utaomba?
Keleja anaenda sasa hiyo.
Anasemaje? Oh, ataomba.
Utaomba eh?
Isaiho tayari.
Mwambie funga.
Tena.
Sasa mwingine anasema hakuna shida, mimi nimeokoka.
Metii enyamali amu atajeuo.
Mchungaji, hamna shida.
Olairritani metii enyamali ene.
Yusufu si alishinda dhambi wakati anakaa na mke wa Potifa?
Ore enakata Yusufu, makisul enakata eng'oki kutani alikimbia kekweta.
Alifanyaje? Sasa na wewe kimbia.
Ore siyie kweta tung'ai eng'oki.
Hakuna ujanja kwa dhambi.
Metii eng'eno tialo eng'oki.
Dhambi ni kuikimbia na kuikataa.
Ore eng'oki naa pikwet ake aisul. Niany sii
Mwambie jirani yako wewe ngoki, mwambie wewe ngoki, haina ujanja ukatae.
dhambi, dhambi
Nasema hakuna shida.
metii enyamali.
Bwana, dhambi haiogopi mchungaji,
Meure eng'oki olairritani.
haiogopi mtume, haiogopi nabii, haiogopi mwalimu, haiogopi mwinjilisti.
Meure sii meure sii oloiboni. Meure sii ormalimui. Meure sii ormalimui.
Lakini dhambi,
Ore eng'oki
hebu mwangalie, mwambie dhambi haiogopi kola ya mchungaji.
meure Enkai orkola lolairritani.
Amesemaje?
Kejoito
Bwana tusaidie.
taretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie.
Taretoki yiok Enkai.
Ukitaka kushinda dhambi, uwe mwombaji.
Teniyieu piisul eng'oki, tasaiho naleng.
Hilo tu.
Ina ake.
Nikimwona mtu anayeomba, najua huyu mtu amekaribia kushinda.
Tenadol oltung'ani logira asaiho, ayiolo ajo ele tung'ani neloito aisul.
Tena
Anaenda kumteja, anaenda kushinda.
Lakini mtu anayekula tu wali, ndizi, nyama, kere,
Ekejo ake nenya irmariko, nenya nkiri, nenya nyoo,
Hushindana na roho,
Nejo ishindano osesen oltau.
inapigana, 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 inapigana.
Akeera. Neera. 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 Neera.
Ukienda unasema oh, lakini Mungu si ananijua tu, acha tu nitende haka kadhambi, atanisamehe mbele ya safari.
Ore ake piilo ayiolo tukul Enkai. Nchoo akeyie masaama apalikini tembele.
Tayari umeshanajisika.
Ore tine indipa aitaroi kewon.
Sema basi umenajisika.
Intarroyie kewon.
Bwana msaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Leo tukifungisha ndoa, mfano binti aliyesimama na kujitunza, tukafungisha ndoa ya pili ya binti ambaye hajajitunza, utukufu wake ni tofauti.
Ore taata tenikinteng'en enkiama tenkitanyanyukoto entito naitashe nerip kewon nikieniki entoki enye. Ore utukufu enye naa keeta keoroi.
Mbona mseme amina?
Eminyototo amen.
Huyu aliyesimama, hata kama hakuna pesa na maandalizi ya harusi, harusi yake itafana tu, itakuwa mzuri.
Ore ena naitashe aikinye lazima harusi enye sidai.
Huyu hata kama kuna kila kitu, kuna kaugumu tu na kauzito.
Ore ninye nemeeta etii ake enkiroshi atua ina.
Maana huyu hata kama hana chochote, lakini Mungu yuko ndani yake,
Etii enemeeta ketii Enkai atua ninye.
na yule Mungu atasababisha wepesi.
Ore sinye ina nisababisha Enkai eneneng'i.
Bwana asifiwe.
Misere.
Mwambie jirani yako, mimi natamani nimuone Mungu.
Ayieu tena.
Wangapi wanatamani kumuona Mungu?
Amen.
Kabisa kabisa, eti abaki.
Tukul. Amen. Tukul.
Mwambie omba basi, mwambie omba basi kwa jina la Yesu.
Tasaiho naa. Tasaiho tenkarna Olaitoriani.
Maombi sio unalazimishwa uombe, sio tunapanga fellowship watu waombe.
Ore enkomono naa ekiarakini misaiho. Maikipanga misaiho.
Mchungaji inatakiwa aombe, mzee wa kanisa inatakiwa aombe, Mkristo wa kawaida inatakiwa aombe, askofu inatakiwa aombe.
Akeyieu orpayian le kanisa paisaiho. Kristiano Oskofu
Maombi ni sehemu.
ore enkomono naa nejo nji, nejo nji.
Biblia inasema, Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni.
Entasaisho. Niponunu ajing atua entemat.
Mbona msemi amina?
Eminyototo amen.
Ni adui gani ameninyemelea?
Keng'ae naagira asujaki?
Nikiona anakuja na koki, naelekeza mishale upande huo.
Ore ake paadol nakoni naituaya irmishaleni ainei inaalo.
Mwambie jirani yako jifunze kuomba.
Neng'enu emisaisho.
Wangapi wanataka kushinda?
Amen.
Mwambie jifunze kuomba.
Neng'enu emisaisho.
Omba, usome neno la Mungu.
Tasaiho nisoma sii ororei.
Hivyo ndivyo wanawake walipofanya.
Ninye nakati kuna
Hebu soma, malizia ile andiko la huyu mwanamke. Ila uabudu usiku na mchana, kufunga na kuomba. Akamshukuru Mungu. Na watu waliokuwa wakiutarajia nini?
Ukombozi.
Ukombozi. Sasa wewe unafikiri mtu amekaa miaka 80.
Netona larin Tooko hesabu.
Sasa unapiga tu mahesabu ya haraka haraka. 80 toa 7, baki ngapi? 73. Miaka 73 hekaluni.
Larin 73.
Mwangalie jirani yako, mwambie miaka 73.
Larin 73.
Hekaluni anaomba tu baba.
Keton ake asaiho Yesu.
Baba.
Saiho.
Yeah?
Ake saiho ake.
Miaka 70 na ngapi?
73.
Alafu Biblia inasema akiutarajia ukombozi, akaamka saa ile ile akashukuru.
Nejo nji Biblia. Nitarajia nedumunye ake tina saa nisho Enkai enashe.
Hata maombi yake tu inafungua anga.
Nebol enkomono enye oloing'ang'e.
Bwana msaidie.
Nseretoki yiok Enkai.
Hakuna kitu kizuri utembee na mtu aliyemkubali Mungu.
Metii entoki sidai pintembea oltung'ani oiruki Enkai.
Kilingino na na kitu.
Unasikia anachokuambia.
Mtu aliyemkubali Mungu ni mtu wa maana sana.
Ore oltung'ani oiruki Enkai naa oltung'ani le tipat naleng teyie.
Sema basi wa maana.
Ole tipat.
Kaini ndio la maana.
Sema
Kaini ndio ndio kwa maana la maana.
sema ole tipat.
Mtu aliyemkubali Mungu ndiye anasababisha, anaweza akasababisha jambo lolote la kimungu likatokea.
Ore oltung'ani oiruki Enkai kiidim aisababisha entoki pookin naing'ua Enkai neesai.
Unafikiri jambo la kimungu inatokea tu kwa watu ambao hawajamkubali Mungu?
Kaji kepuo ake Enkai loltung'ani leitu iruki Enkai?
Basi unaweza ukamkuta mtu haombi.
Ainepu oltung'ani mesaisho.
Haombi.
Mesaisho.
Anaweza akakwambia tu mimi bana, mimi nimeshinda, nimeshamjua shetani.
Ore nanu
Hata Biblia inasema msiache kuzijua ila za shetani.
ejoito Olaitoriani mikipalipala liyiolou nkoitoi olaitoriani.
Wewe unafikiri shetani anakupiga kwa nguvu?
Kaji tekioo olorua tengolon?
Na? Anakupiga kwa hila.
Aikiata ehila.
Anaweza akakunyang'anya mume,
Nikioru sii orpayian neng'as anap enelakua
akampeleka. Anasema hili nimpate.
nejo olena patum ake.
Unafikiri akianza vita na wewe anaanzaje?
Kaji itoki aiko enteru olarrabal loiyie?
Mungu Baba, katika jina la Yesu, Mungu leo wewe ni Mungu mzuri.
Yesu. Enkai
Anafanya vita na wewe, anaona kabisa huyu anajifanya ananipiga, ngoja nimuonje.
Nera nedol ajo ekiakulo ngoja ote paionja siinye ena.
Anakuja tu anampeleka mume wako, anampeleka miezi 5,
Nenap orpayian loolapaitin okuni.
muone, anampa kazi ya dharura.
Pedol nihori ilo payian dharura.
Alafu anakuletea wazee wengine wenye suti, wenye hela, wanapita pita mbele yako.
Nikiyaki irpayiani kulie loota sutii, loota mpisai, negira aimu dukuya ino.
Nakwambia sasa, we mama mzee si amekuacha?
Amaa dii iyie payian mikitung'ayie orpayian?
Sio dhambi, maana umeachwa, si yule mzee ndiye amekuacha.
Meing'oki amu ilo payian likitung'ayie nikinter aliki ina.
Anaanza kukuhubiria hivyo. Akiona umevumilia, anampeleka tena, anamwongezea miezi mingine 5.
Ore ake peeriki nelo neponiki ilapaitin okuni.
Inafika mwaka, unasema tushinda, labda ulikuwa unashinda.
Niishunye olari. Nitashe turua
Sasa unaenda tena shinda. Hausemi tena kwa nguvu. Ulikuwa shinda. Sasa unasema tu shinda. Ndio tu. Mwaka umeenda, anaongeza miezi mingine 5.
Ahomo lolari. Nigil aponiki ilapaitin imiet.
Sasa ufanye tena hivi, utakuwa unasema tushindwe.
Aweji laki.
Tunatembea. Anaongeza mingine miwili, anakupima.
Neponu kulie are
Ndio maana shetani akileta jaribu ya hila, akimuiba mume wako, sio unalia, panda mlimani, funga.
ina paa teneyau etemata piisho orpayian lelo oldonyo tasayo.
Nenda nenda, anakata tamaa.
Nelo metukuto.
Anasema mwacheni mume wake, maana huyo simpati hapo.
Entung'uikiti ilo payian amu matumito ake ena.
Analeta zali nyingine.
Neyau enkae temata.
Anaweza akaleta njaa.
Neyau olameyu.
Anakupiga na hiyo.
Nikiyaki olameyu tukul.
Anaona tu umeridhika na kula makukuru ambayo haina maharage.
Nedol aitiship ajo ake miata enelo makulunye
Kama wakina Daniel waliporidhika na mtama.
enaa ake tenakata loo Daniel
Wewe hata wakina Daniel walipimwa hivyo hivyo.
atetemaki ake sinye inakata loo Daniel
Akasema basi tule mtama na maji.
mataa ake yiok ore
Akiona unakula makukuru unakuta na maji, anaona wewe umeridhika tu, anasema hiyo nalo ameshinda, analeta lingine.
ake isula sinye ena neyau enkae.
Anakupiga na hilo, anaona umeimarika, anaondoka.
Nikiyaki ake ina. Nedol ake nelo tina.
Unafikiri mpaka shetani amemwacha Yesu mlimani?
Kaji mpaka
Unafikiri amemjaribu mara moja?
kaji tenapa kata tetema?
Hujasoma kwenye Luka 4 uone?
Mintusoma Luka 4 pidol?
Geuza jiwe iwe mkate.
Mbelekenya ele soit Tanang'ai ote paakordu.
Jitupe atakuokoa. Nisujudie nitakupa kila unachokitaka.
Tetelemaki entoki
Alimjaribu kwa kila namna, lakini Yesu alimshinda katika hayo nayo yote.
etetemie pookin. Kake isula Yesu
Alipomshinda katika yote, Biblia inasema shetani akamwacha.
ore ake peesul nena pookin nejo neing'ua ore ake piing'ua irmalaikani neponu aisujudia Yesu.
Alipomwacha, malaika wakaja kumtumikia Yesu. Maana jirani yako ukishinda malaika watakutumikia.
Teniisul
Wangapi wanataka malaika watumike na malaika? Mwambie ukitaka kutumika na malaika, shinda.
nikitutumia malaika isula
Yake na kesomba, kai midoge kesomba. Keleda.
tashinda.
Mwambie unakubali kushinda au ukubali?
Iyieu piisul enaa miyieu?
Mimi nakupa mbinu ya kushinda.
Agira aiteng'en eninko agira aisho eninko eniisul.
Nakupa mbinu ya kushinda. Utashinda kwa jina la Yesu.
Niisul tenkarna
Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda.
Tenisula naa isul ake.
Kama mwanamke alishinda, na wewe utashinda.
Tenisul ena nisul ake siyie.
Kama watu waliandika Biblia walishinda, na sisi tutashinda.
Ama nisul ake siyiok.
Tena nani neno kesho ndani ya Yesu.
Tutashinda kwa jina la Yesu.
Mshike mtikishe, mwambie tutashinda.
Kiisul.
Kededa.
Ndio.
Kededa Yesu la magenda Yesu.
Isul enkarna.
Wangapi wanasema watashinda?
Amen.
Mwambie jirani yako nitashinda.
Ai mimir enjung'o ino.
No kuuza ulisi. Tendo roi mamirita roina no ulisi yake.
Sema sitauza sitauza mimirie.
Mamirita. Tendo ngake jono mane bito mamirita. Ndo sindi janeto mayukita ulisi yake. Ndani nyama ndo mayukita amir. Je.
Mayukita.
Ai. Atejo roi mamirita ulisi yake.
Amen.
Amesemaje?
Amina.
Mwambie usiuze ulisi kwa chakula.
Miruki mimir enjung'o tendaa.
Mwambie usiuze ulisi kwa fedha.
Mimir enjung'o ino toompisai.
Usiuze ulisi kwa kitu yote inayotamanika.
Mimir enjung'o tentoki pookin naisiaj nkonyek.
Lakini haya yote tutashinda pale kila mtu atakapojitoa kuomba.
Kake ore pookin kiisul pookin tenikitau ate nikisaiho.
Mwambie tena kuomba.
Nikisaiho.
Tena nalo hivi Isaya.
Tuombe.
Sio unakula tu chakula, mayai, ugali, kila kitu.
Maitona ake anya entoki pookin.
Alafu unaenda tu, ukifika mahali umebanwa, unakodoa macho kama paka panya aliyobanwa na mtego.
Ore ake piibaya ewueji nikintirishakini, nikurru nkonyek anaa enjero neng'uer.
Kodoa tu macho namna hii.
Nikurru nkonyek anaa enjero neng'uer.
Mwambie jirani yako, mimi nitaomba.
Ore nanu asaiho.
Omba.
Tasaiho.
Hivi unajua mbinguni ni nzuri.
Iyiolo ajo sidai keper?
Wanaenda mbinguni ni watu wanayeomba.
Iltung'anak loosaisho loopuoito keper.
Mbona wasemi amina yetu?
Kemidiai ina amen.
Maana mtu anayeomba ameshinda.
Watu wanaomba. Ore oltung'ani osaiwa naa kisula.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Dhambi haimuogopi mtu.
Meure eng'oki oltung'ani.
Tena wewe ukioga vizuri ukivaa, ndio mazingira ya dhambi yanaanza kuja kuja karibu
Tenisuja esidai ninchopo, nejing'u tukul imbaa ake eng'oki alo iyie.
na wewe. Ni wewe tu.
Iyie ake.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Ukienda ukipendeza njiani umevaa nguo, ukienda tu dhambi inakwambia
Inchopo tenkoitoi orkaraha, ore ake piilo, neeku ekipotito ake eng'oki. Wou.
dhambi haiogopi.
Meure eng'oki.
Tunaelewa vizuri?
Kigira aning'uno esidai.
Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa.
Kigira aning'uno esidai.
Ndio maana hata sisi
Ore sii yiok
ukikuta unakaa,
ninepu nitonita.
usitafute faraja
Ming'oru pikifarijini
kwa mtu wa jinsia tofauti na wewe.
toltung'ani le jinsia tofauti oyie.
Mkiwa wawili huwezi kupata.
Tenaa irara aare. Amu indim anoto.
Unataka akufariji, akutie moyo.
Eyieu pikifarijini oltung'ani. Nikintii sii ololo ning'ito.
Sawa eh? Mwambie usitake.
Tiaki miyieu ina.
Yaani mnaenda tu wawili, unaanza kumwambia shida zako, nina shida, hada na mali, ninaye shida.
Niliki enyamali niata, aata enyamali, nina shida hii, aata enyamali ena, naa irara ake aare.
Mko wawili tu, alafu nyie ni tofauti,
Niororo sii.
si ndio eh?
Mee nejia?
Hakuna shida, hakuna utatuzi mzuri,
Metii enkitobirata sidai ine.
hakuna.
Metii.
Kia meti.
Hamna.
Tumeelewana vizuri?
Kigira aning'uno esidai.
Usiwe pia mtu wa kupenda kukaa kwenye magenge ya kujifurahisha.
Minyor sii atotona tiatua olturrur ligira aitiship kewon.
Jamani, nawaambia mbinguni ni nzuri.
Sidai keper aliki intae.
Nasema mbingu ni nzuri.
Sidai keper aliki intae.
Au nyewe mnapenda kanisani kuliko mbinguni?
Kake kanisa kinyor yiok alang keper.
Maana kuna watu wanapenda kanisani kuliko mbinguni.
Etii iltung'anak laa kanisa lang aitalang keper.
Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Penda mbingu, mbingu ni kitu kizuri.
Tonyorra naleng keper amu ninye naata tipat.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Kuna baadhi ya gharama lazima tukubali kulipa.
Etii nkaramani naa pikiru pikilak.
Gharama ya kwanza, lazima ujikane.
Ore ene kwanza pinkana kewon.
Jikane, jikane mtu wa Mungu.
Nkanai kewon osinka Enkai.
Jikane. Mwambie jirani yako jikane, tana kiwango.
Kelelek
Hivi unaelewa maana ya kujikana? Yaani kujikana, hata kama nina shida, lakini ile shida yangu isinipeleke kwenye matatizo.
jikane. Taanya kewon. Ekia naata enyamali. Kake ore ina nyamali ai, nchoo maanap atua enyamali nkae.
Nina mahitaji.
Aata entoki.
Yale mahitaji yangu yasinipeleke kwenye aina ya shida fulani.
Kake ore ina nayieu, nchoo maitanapaki enkae nyamali.
Nitulie kwenye mapito, nimalize mapito yangu, nisonge mbele, nisimwache Yesu.
Pagira tiatua nkiimat, paidip enkiimata ai, palo dukuya, kake pamaing'ua Enkai.
Yesu. Yesu.
Kake
Sema amina. Kwa namba moja lazima ujikane.
eyieu niya kion, taanya kion.
Jikane. Kama jirani yako jikane.
Taanya kion.
Sema tena jikane.
Taanya kion.
Maana kuna watu hawajajikana.
Amu etii iltung'anak leng'or tu enya
Hebu sema tena kujikana.
Piany kion.
Yaani
Etii ntokitin
kuna vitu unaviona kama ni vizuri, lakini mbele za Mungu sio vizuri.
naa idol ake ajo sidan. Kake ore tedukuya Olaitoriani, taanya nena tokitin.
Kataa hivyo vitu. Tena tana na tokitin ndo ya sida. Tana.
Ore ake piany,
Unaendelea kuimba wimbo wakati unatembea na Kristo.
niendelea aranyaki Enkai osinkolio iloito dukuya.
Unanielewa?
Amen esidai.
Unanielewa vizuri?
Agira esidai.
Biblia inasema
Nejo sii Biblia,
anayedhani anakusanya
ore ilo lojoito ekituurito, eketii aisandaki.
anatawanya. Anayedhaniwa kuwa anatawanya anakusanya.
Ore ilo lojoito ekisandaki, naa nejia etiu.
Hayo ndio mafumbo ya kimungu.
Nejia etiu Enkai.
Usipelekwe na tatizo ulilonalo likakupelekea umkose Mungu.
Nchoo mikinap enyamali niata, pikinapaki piilo alau Enkai.
Tejo nato mayieu nanu paing'ua Enkai. Mayieu.
Sitaki nimwache Mungu.
Ketejo tiaki doi maikita nimiyieu amu mikiaraki iyie. Kake tiaki doi mikiaraki iyie kake mitoning'o naake esipata.
Kama hutaki
Anake mitoning'o.
Umesikia?
Ukishika hii ninachokufundisha utashinda.
Ore ake piimbung nena nagira aiteng'en, niisul, niisul esipa.
Hakika ninasema hakika utashinda.
Iisul esipa, iisul.
Ukishika hii ninayokufundisha hakika utashinda.
Teniimbung nena iisul esipa.
Na ndani ya kilio utacheka.
Ore tiatua orkiyioi lino, nikweni.
Yule Siku moja nilikuwa naomba, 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 nikaona ulimwengu wa roho, nikaona ufalme wa giza unapiga kelele.
Ore enkolong nabo agira asaiho, nasaiho, nasaiho. Nadol olosho lenkiyang'et, nadol engolon olaimin eoshito olodoo.
Wakati unapiga kelele,
Ore ake eoshito olodoo,
wakati nauangalia, wakasema huyu mtu tukamletea huyu mtu ampige ili atuache, lakini atuache.
ore agira aing'uraa, nejo ore ele tung'ani nikiyaki ele peosh peeng'u nemepal ake yiok.
Ikawa inaletwa kupiga watu mpaka wengine wameokoka.
Neyakini mpaka iltung'anak lotajeutwa laateng.
Lakini wakati mimi nilikuwa nafanya vita na wale watu, ninaona tu ni kawaida.
Ore agira aar olarrabal, akadol ake ene kawaida.
Kumbe nyuma ya wale watu yuko jamaa.
Kake ore tesiadi oolelo tung'anak, etii olee.
Sema basi, nyuma ya vita unayepigana tende ndio ilikuwa.
Ore olarrabal ligira aata, kuna
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
tejo amen tenkarna.
Ndio maana hata vita vingine ukiwa unapigana navyo, ukiona havina maana, achana naye.
Ore olarrabal ligira aar, idol ajo meeta tipat tapaarare.
Sio kila mtu anayekusema sema na unakasirika maana anakusema.
Nigoro amu kigira aimaki.
Sio kila mtu anayeshindana na wewe unakasirika maana anashindana na wewe.
Oltung'ani ogira aishindana. Nigoro amu etii kulie tokitin naimaarare.
Kuna vingine vipuuze. Maana usemi amina.
Nejo ito amen.
Maana nako sio kila vita tu unashindana nayo.
Mee kila olarrabal ishindanare.
Kuna vita vingine unapuuza.
Etii kulie tokitin naimaarare.
Unajifanya kama uoni.
Nintaa kuno miyiolo nyoo.
Sema basi amina.
Amen.
Maana sasa ukishindana na kila vita, na hiyo vita ni shetani ndio yuko nyuma ya hiyo vita.
Tenishindanare olarrabal pookin, naa oloitoriroki kurumi lo
Si unaona umemkaribisha kwenye malango yako.
idol ajo inkaribishaka mikitinyikani.
Akimtuma mtu ashindane na wewe, na wewe unashindana na yule mtu, na yule mtu unayeshindana naye tayari shetani amempiga akili zake, sio yeye.
Teniriwaki nishindanare ilo tung'ani. Ore ilo tung'ani
Hata ukimwambia kitu kizuri, hata ukijitoa kama malaika, hata ukimwambia mimi sina shida, aelewi maana.
nepau eng'eno enye mee tenijoki ninye tenintau ninye ormalaika, tenijoki ninye maata enyamali, meyiolou amu ore ilo orere mee ninye,
Anayefanya hiyo vita sio yeye, ni yule adui wako ndio yuko nyuma yake anamsukuma akupiga.
naa ilo mang'atinda lino. Ninye lotii siadi lenye egira arrumoo.
Sasa kwa nini unatoa maelezo?
Kanyoo iyie pigira aitaarifu?
Mwambie nyamaza kimya.
Kigirai.
Amesemaje?
Egira.
Amesemaje basi?
Egira.
Maana kuna wengine wamepigana mpaka hata wasalimiani na watu.
Neeta iltung'anak ometaa mirorokino.
Eh? Yaani hata wasalimiani na mtu.
Mirorokino oltung'ani.
Umeona tu anasema yaani mtu amenisema vibaya huyu.
Ore ele tung'ani aimaka tentorroni ele.
Na yule mtu naye anashinda. Yaani akiona mpaka anaimba kawimbo fulani ya kukukera kabisa.
Nedol sinye ele osinkolio nikigil aitagor ina tukul.
Hakija tu anakuimbia kawimbo ili ukereke kabisa.
Ekelotu ake nikiranyaki enkiti sinkolio. Nigoro tukul aisum.
Na wewe ndio unachochea kabisa, unapata hasira na kisirani.
Naa inakata igil atum hasira tukul.
Nidu kisirani. Na bai nyondo ala.
Nigoro mpaka ung'ata hata kwa meno.
Yule anayefanya hivyo vita sio yeye.
Ore ilo loota ele arabal mee iyie.
Ukijua hii siri ninayokuambia, utashindana.
Teniyiolou ena mikio naajokito, mintoki aishindanare oltung'ani.
Mshike basi, mwambie ukijua utashindana.
Teniyiolou mintoki aishindanare oltung'ani.
Kuna watu leo unaona ni watu, sio wao watu ndio wanakupiga.
Etii iltung'anak lairoro kajo iltung'anak likiaraki mee lelo tung'anak.
Kuna makesi mengine sio.
Etii kulie tung'anak leme ninche.
Hata kwenye ndoa wa mama, unaweza ukakaa kwenye ndoa yako vizuri, mkawa na amani nzuri.
Ebaiki tiatua enkiyama noo yieyio. Nitoni tiatua enkiyama ino esidai. Nitum eseriani sidai.
Shetani anatafuta namna ya kuingia ili aondoe nini?
Ning'oru oloirio eniko peimu. Nitau eseriani.
Amani.
Nitau ina seriani.
Na mara mingi akija, mnaweza msielewane.
Ore ake peelotu, idimayu naa nkuti ning'oi.
Mnaweza msielewane.
Mining'oi.
Na mkikaa kwenye ile ndoa, hata ukisema uzuri wako wote,
Ore piiton tiatua ina kiyama, ebaiki ninimu enkishaa ino piu.
umwambie mama fulani, mimi ni baba, nitii.
Nijoki ng'oo yieyio, ara nanu papa,
Maana Biblia inasema hakutii, maana shetani ndiye ameshamwingia kwenye akili yake. Ukimwambia mimi ni kichwa, anakuambia hata mimi ni shingo.
ara ake sinanu orgos.
Saa hiyo inatakiwa uombe.
Eyieuni mpisai tina saa.
Ukimwambia unajua mama fulani, mimi ni kichwa, wewe hata mimi shingo.
Ore ng'oo yieyio, ara taata elukunya. Ara ake sinanu emur.
Sasa mama fulani, unajua hii jambo ni aibu sana kwako.
Ore naa doi, ore naa torrono
Hakuna aibu, nipige kelele.
awo oltoilo amu mee tina saa.
Saa hiyo sio yeye, ni kitu iliyotumwa ili kuwaletea shida.
Entoki nairiwuaki peyaki ntae enyamali.
Sasa kama hakuna mmoja mwenye akili katikati ya wale watu, ndio unakuta ndoa zinaenda mpaka zingine zinavunjika.
Tenemetii olota eng'eno, ninepu nkiamani kulie naagilaki.
Au unakuta baba anaenda anasema hivi, nikioa mke wa pili si akili yangu itatulia kidogo.
Nejo, kamaa sa eneyam enkitok iare, megira ake ena ng'eno
Maana yeye baba akiona mama amewaka moto anahama.
pedol niidurr.
Anasema hivi, nikileta mke wa pili si akili yangu inaweza ikatulia kidogo.
Kamaa ake enaaku eniare Idimayu negira eng'eno ai penyo.
Kwambia unajua Sana mume wako.
Iyanyita naleng orpayian lino.
Mshike basi jirani yako, mwambie wewe uliokuja na mume wako hapa.
Ore iyie naewuo orpayian lino ene, mheshimu sana mume wako.
Tiakianya orpayian lino. Amesemaje?
Kejoita
Mwangalie basi jirani yako, mwambie wewe uliokuja na mzee, mheshimu mzee.
kama umekuja na mzee yeye anyita orpayian.
Tena inatakiwa mkija mnawahi, alafu unashika viti viwili.
Nisieku kuna sikia. Ninkumungumu lorika are.
Mmoja anakaa hapa, mwingine hapa.
Netoni enkae tene netoni enkae tene.
Sio mnakaa mbali.
Maitoni alakwanikino.
Ikihubiriwa neno, ikibongwa mahali, kama Roho Mtakatifu anapita kwenye ndoa, unamwambia umesikia vizuri.
Teneporori ewueji, teniimuta enkiama, itoning'o sa esidai ina? Itoning'o sa?
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok Enkai.
Shetani haogopi kufanya vita.
Meure olairukoni aar olarrabal.
Ukiwa na amani anachukia.
Tenitum eseriani naa kiba.
Na ndio maana wamama tulioko hapa tuwe na mioyo mikubwa.
Ore noo yeyio natii ene, mainoto iltauja sapukin.
Namna ya kukaa na familia zetu, tuwaheshimu waume zetu kwa viwango vikubwa
Eninko enikiboitare nkera ang'. Maanyita sii irpayiani lang'.
na tuwapende pia.
Nikinyoru sii.
Lakini nikikwambia umpende mume, takuwa nimetoka kidogo nje na Biblia.
Kake tenajo kitonyorra orpayian,
Biblia inasema mheshimu mume, ndio inatakiwa akupende.
ekejoito Biblia ore iyie orpayian tonyorra enkitok ino.
Kedeja.
Aanyoru.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa ukishaona kombora limetumwa la kuondoa amani, kabla mama hujatoa maamuzi mengi, kimbia kwenye maombi.
Naa tenidol irriwuaki loitau teseriani. Ore eng'or intau maamuzi sapuk, shomo tasaisho.
Omba, ombea ndoa yako, ombea watoto, omba, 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 urudi tena, kwa sababu unajua maombi, kwanza maombi inazidisha kuondoa uchungu ndani ya mtu.
Tasaiaki enkiama. Tasaiaki sii nkera. Tasaisho. Tushuko. Ore enkomono nikiretoki peepuku emion tiatua.
Maombi inaondoa hasira.
Nitau sii hasira niata.
Unanielewa kitu ninachozungumza?
Igira aning' entoki teneeku igira asaisho.
Yaani ukiwa muombaji, hasira haiwezi kukaa ndani yako na uchungu.
Miidim hasira atotona tiatua iyie. Wemion.
Kuna vitu leo vinakaa ndani ya watu, uchungu, hasira, uchungu wa kukataliwa, uchungu wa mapito, uchungu wa magonjwa, kwa sababu watu hawaombi.
Etii taata ntoki naitoti tiatua iltung'anak emion, hasira sii, emion naanya, emion nigira aimaa, emion oomoyiaritin. Amu mesaisho iltung'anak.
Yaani watu wakiomba, uchungu inaondolewa. Kuna uchungu inaondoka.
Tenisaisho nepuku emion natii atua.
Yaani unaweza ukapita kwenye mapito, lakini kama unaomba utasikia faraja.
Kiindim aimai ena kiama kake tenisaisho, aining'ito ake faraja tiatua iltung'anak.
Tena na hata ningenenengi.
Nasikia faraja ndani ya moyo wangu.
Kando ni kwa sababu baraka.
Amina. Amen.
Kando ni mwenda kulalo na natu ali.
Amen.
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok Enkai.
Mshike jirani yako mwambie wewe umebarikiwa.
Imayiana iyie.
Amesemaje?
Amen.
Taki kitamaia ngai.
Mungu amekubariki.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kujikana.
Ore naa edukuya pinkena keon.
Hiyo tunapata kwenye Mathayo 16:24 na Luka 9:23. Maandiko yanasema ukiona jicho linakukosea ling'oe.
Netejo siratitin. Tenidol enkong'u igira aitalakisho adotu.
Usiende jehanamu na macho mawili.
Milo ake jehanamu.
Aheri uende uzima wa milele una macho lakini uingie.
Ikae enkitoni Enkai miata nkonyek kake mijing.
Uingie. Amesemaje?
Amen. Amen.
Anasema ukiona mkono wako unakukosea, kata.
Tenidol mikinyamal enkaina ino tudung'o.
Heri uende katika uzima wa milele ukiwa kilema kuliko uende jehanamu na miguu yote na mikono.
Ikae enijing enkitoria Enkai. Nilo atua orbalibal lenkima iyata nkejek pookin.
Ni vitu vikubwa alivyovizungumza Yesu, na haipaswi tuvipuuze.
Imbaa sapukin nena naatolimuoki. Nemeyieu nimipal.
Sema amina.
Amen.
Mwambie hivi vitu havipaswi tuvipuuze.
Ore kuna tokitin mintong'or.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna.
Hatua ya pili ni kushindana na mwili wako na kushinda mwili.
Ore eniare, naa piishindana osesen. Niisul sii osesen.
Shindana na mwili wako na kushinda. Hakuna ubaya wote watu wamefanya ambayo inatokea nje ya mwili.
Metii entorroni naas tenapito teboo osesen.
Mwili tena yote osese ele.
Mwili.
Ukiiba ni mwili, ukisema uongo ni mwili.
Tenipuruo osesen, tenimuelejare naa osesen.
Kila aina. Wewe umeona dhambi inatoka wapi?
Entoki pookin. Kaijito kayieu epukunye ng'oki.
Wewe unamkemea shetani. Umewahi kuona shetani inakuja kama ni beberu au kama nyati?
Itodua aikata Satan elototo anaa olnyati?
Mimi nilipookoka, kwanza nilianza kufuatilia chimbuko letu.
Ore ake pajo, naiter asujaki enkishon.
Nikaanza kufuatilia baba yangu, maisha yake, aliishije, alikaje kwenye ndoa.
Nasujaki papai, enetiu enikuna eneton, kaikuna eton tiatua enkiama.
Nilipokuwa nafuatilia, nikaanza kuomba kufunga yale malango.
Ore ake pagira asujaki, naiter asaisho naiken nena tokitin.
Maana nisipofunga yale malango yanaweza yakaja kunipiga.
Amu tenemaik, kiidim naa aponu aar.
Malango ya kwetu yananipiga, mimi sitaki, lakini yale malango yananilazimisha kwa
Naar irkekun ang' kake mayiolo. Kake ore naarakita
Maana wewe ulikuwa ni wa huku.
Milo naa alo aaku orpayian airo lenakata.
Kwa utakuwa unatumia gharama kubwa, gharama kubwa, lakini ile gharama ungemuelewa Mungu ukawa unaomba, unaweza ukatumia muda mdogo kuondoa kitu na chimbuko linalotesa mpaka ukoo wenu.
Intumia ngaramani kituak, garamani kituak, kake ore ina garama tenemdung'arie Enkai nigira asaya. Nindim aitumia isaai nintau entoki nagira aitanyamal ukoo ino.
Tena maana amina, tangazie Yesu. Lakini kwa sababu watu ni wavivu, anataka tu kuja maombi kanisani, anaona tu kama kanisa kwa sababu watu wanaenda.
Ore amu ituruaki iltung'anak, ewueno ake kanisa ake ore amu nemijia eyia kanisa.
Hapana, kanisa sio hivyo. Kanisa ni sehemu ya kuja kutengenezwa.
Sehemu naikuye aitibirie,
Hebu sema sehemu ya matengenezo, sehemu ya kumtengenezea Yesu bibi harusi.
sehemu nikitibirie. Kitengenezaki Yesu.
Na huyu bibi harusi unapompamba, kuna saa unamweka kwenye dryer anaungua kichwa, kuna saa nguo inapigwa pasi, kuna saa anasetiwa.
Ore ake piigira aipamba, nipik atua dryer nidol irkarash lenyenak oitoyio nidol egirai aitobiraki.
Hebu sema bibi harusi wa Yesu.
Bibi harusi e Yesu.
Hatukupambi kama vile dunia inavyopamba.
Mikimpambi
Haya ndiyo mapambo yenyewe, mafundisho haya ndiyo mapambo yenyewe.
kuna mapambo kuna nairora ninye mapambo.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen.
Simama, sema amina ya nguvu.
Nidol
Piga kelele kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Basi kaa kwa jina la Yesu.
Totona tenkarna Olaitoriani.
Mungu akubariki wewe ambao umeweza kusikiliza ujumbe huu.
Nchoo kimayian Enkai naidim ainining'o ele kilikuai meisi Olaitoriani.
Bwana asifiwe. Sasa huu wakati
Ore naa enakata
nitawainua watumishi wa Mungu wakusalimie kwa muda kidogo.
adumu sinka lenkai mikiroroki tesaa dorrop.
Sema amina.
Tejo amen.
Sema basi amina. Hebu naomba saa ngapi?
Tejo amen.
Saa 7:30.